Shangwe limeibuka baada ya umati wa watu kukusanyika mjini Ramallah, Gaza nchini Palestina kuwapokea raia takriban 200 walioachiwa kutoka gerezani nchini Israel. Kuachiwa kwa wafungwa hao leo Jumamosi Januari 25, 2025 ni sehemu ya makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano kati ya kundi la Hamas na jeshi la Israel IDF, ambapo Israeli ilikubali kuwa itawaachia wafungwa takriban 50 kwa kila mwanajeshi mmoja wa kike wa IDF atakayeachiwa kutoka Gaza. Majina ya wanajeshi walioachiwa kutoka Gaza ni Liri Albag, Karina Ariev, Danielle Gilboa na Naama. Na tayari wafungwa wa Palestina 200 nao wameshatua eneo la Gaza wakiwa kwenye mabasi ya Msalaba Mwekundu. Walipofika eneo la Ramallah, wamepokelewa na umati wa maelfu ya Wapalestina wakipunga bendera za taifa hilo hewani, huku wengine wakirekodi na kupiga picha kwa kutumia simu zao. Wafungwa hao wameonekana wakiwa wamevaa sare aina ya jumpsuits, huku nyuso zao zikionekana kutawaliwa na furaha na bashasha wanapoenda kuungana na familia zao. Msemaji wa kundi la Hamas, Abu Obeida, amethibitisha kupokea Wapalestina hao, kati yao 120 walikuwa wakitumikia kifungo cha maisha jela, huku waliosalia wakisubiria hukumu ya kifo. Katika mabadilishano ya kwanza ya mateka watatu wa Israeli waliachiwa, huku raia 90 wa Palestina wakiachiwa huru. Katika wiki 6 za utekelezaji wa makubaliano hayo ya kusitishwa kwa vita yaliyofikiwa Doha nchini Qatar, Israeli iliridhia kuwaachilia Wapalestina 50 kwa kila mateka mmoja atakayekuwa anaachiwa na kundi la Hamas. Tangu kuachiwa kwa mateka watatu Jumapili iliyopita na kurejeshwa kwa mabaki ya mwili wa mwanajeshi wa Israeli aliyetoweka mwongo mmoja uliopita, Israeli ilitoa taarifa kuwa raia wake takriban 94 walikuwa wanaendelea kushikiliwa eneo la Gaza. Makubaliano ya kusitisha mapigano hayo yalifikiwa baada ya majadiliano ya muda mrefu kati ya pande hizo na kuratibiwa na mataifa kama vile Qatar, Misri na Marekani. Katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo, Hamas iliridhia kuachia mateka 33 katika mabadilishano ya maelfu ya wafungwa ambao ni raia wa Palestina walioko kizuizini nchini Israel. Katika awamu inayofuata, pande hizo zilikubaliana kuachilia mateka na wafungwa kwa kila upande sambamba na Israeli kuondoa vikosi vyake eneo la Gaza baada ya mapigano yaliyodumu kwa zaidi ya miezi 15. Vita ya Israeli na Hamas imesababisha vifo vya raia wa Palestina zaidi ya 47,283 huku raia 111,472 wakijeruhiwa tangu Oktoba 7, 2023. Pia raia 1,139 wa Israel waliuawa nchini Israeli wakati wa uvamizi wa Hamas na kusababisha watu zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka wakiwemo wanajeshi wa IDF. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.